Amepoteza mchezo kwa magoli mawili. Tuambieni ulikuwa mchezo wa aina gani?
Mchezo ulikuwa mzuri, ila tunalia na nafasi kila siku tunatengeneza nafasi. Kwa nini? Kila timu ikifanya vibaya, kila kitokea kosa lolote, anayefukuzwa ni mtu mmoja tu, anafukuzwa kocha wa kigeni. Wengine bado wapo na timu bado inaendelea kufanya vibaya. Kila wakikaa kwenye media, timu inafanya vizuri, timu inafanya vizuri kila siku, nafasi 10, hata nafasi moja tunashindwa kutumia. Leo hii kuna shida gani kwenye klabu? Mtu mmoja tu kila siku anafukuzwa, anafukuzwa huyo kocha mmoja. Kwa nini? Leo hii mkutano umevunjika. Kila siku lawama kwa mwamuzi, labda kwa kocha anayekuja kwa sababu ni mgeni. Kwa nini kila siku wengine wanabaki kwenye klabu? Kwani timu haiwezi kufanya vizuri bila Matola? Timu haijafanikiwa bila Matola. Sio wote tumeikuta Simba. Kwa kila mtu akaangalie kazi zake nyingine. Sio kila mtu awe mwalimu, kila mtu afundishe Simba jamani. Sio kweli kila mtu mwingine akaangalie kazi. Mbona sio wengine tumechagua tumefanya kazi zetu nyingine? Sio lazima ubaki Simba. Kila siku mnabaki Simba mnaihujumu. Sio uongozi, yani kiufupi uongozi wote uondoke. Kwa sababu tukikaa na bosi kesho anakwambia kesho nazungumza na wana Simba kuanzia sasa hivi nitasajili mwenyewe sijui nini. Unajua ikishatoka anaangalia mambo yake mengine. Wasajili wachezaji wanaosajiliwa ndio hao, wakija yeye na goli anakosa. Yeye na goli anakosa. Umlete nani mwamuzi gani aje kufanya tatizo?
Leo tatizo lilikuwa ni nini?
Tatizo ni lile lile. Yaani yule aliyefukuzwa, shida iliyofukuzwa sababisha mtu afukuzwe ndio ile ile inaendelea mpaka leo. Nafasi 10 hata kuscore goli moja hakuna. Utamfunga nani? Yaani unafunga wewe na goli unashindwa.
Kocha wachezaji.
Shida ni benchi lote la ufundi. Yaani uongozi wote waliokuwepo Simba hawana mipango. Yaani mbinu zao zishaisha. Walikuwepo Simba wengine wakaacha madaraka na wao waondoke.
Lakini kabla mchezo huu wa leo mlisema Matola apewe timu.
Matola apewe?
Apewe timu ni kama mlikuwa mnamuamini.
Au sio. Matola hawezi kupewa timu. Matola hawezi kupewa timu. Ili tumpate mtu wa kumpa timu. Sawa, inabidi kwanza tusafishe ule uchafu uliokuwepo pale. Kama mtu wa ndani anakuja anakwambia kuna watu wapo Simba, wapo ndani ya Simba wanaihujumu timu. Mimi na wewe tutafanya nini ili aondoke mtu? Mimi na wewe tutafanya nini? Hatuna cha kufanya zaidi ya kupambana, uongozi uliokuwepo ubadilike, tupate uongozi mpya. Hata ni huyo bosi, tulikuwa tunapandisha watoto vijana, sawa? Kina Singano Messi, kina Ibrahim Ajibu, kina Saidi Hamisi Ndemla. Wote walikuwa ni vijana, tumewapandisha, tumewaamini na wameenda kuipambania nembo ya Simba na tumefanya vizuri kwenye kupitia wachezaji. Kwa hiyo sio lazima awe mchezaji wa kigeni, hata wazao wanaweza kutufanyia jambo.
Leo kwa leo kunaonyesha kwamba Pantev hakuwa anakosa Simba.
Hamna. Makocha wote waliopita Simba hawana makosa. Ilo uongozi uliokuwepo. Kama mchezaji Chefondo Maloni, yeye mwenyewe alisema shida ya Simba ni uongozi. Mimi na wewe utabishana nini? Mimi na wewe utabisha ili iweje? Chefondo Maloni ashasema shida Simba ni uongozi. Na mpaka leo bado tupo na wana Simba tumekaa nyuma tunaangalia tu kinachoendelea. Ili bado linatutafuna kwa uongozi wote uliokuwepo. Kama wameshindwa kuipambania nembo ya Simba, waondoke, watakuja wapambanaji wengine, tutafanya vizuri. Sio lazima abaki mtu mmoja.
Mmekosa ubingwa mara 4 mfululizo, mnapoteza dhidi ya Azam FC. Taswira ya ubingwa unaonekana msimu huu?
Hakuna. Yaani kabla ya hawa Azamu, Yanga wenyewe wanajua wana pointi 6 zipo kwetu. Kabla ya hawa Azamu, yani Azamu mchonganishi tu, tumekosa ubingwa hapa. Mechi moja tu na Yanga iamue tuchukue ubingwa. Ushanielewa? Imetokea tumefungwa na Yanga mara 6 mfululizo. Hii mara 7 na mara 8, hata mara 20, 2030 mpaka 2030 tunaendelea kufungwa.
Simba hawezi kuchukua ubingwa.
Hatuna uwezo wa kuchukua ubingwa na hatuwezi kufika popote.
Shukrani.
Asante.